Mtazamaji wa JAI Online TV popote pale ambapo unatuangalia, leo tupo katika maeneo ya Nungwi, lakini moja kati ya kitu ambacho tutaweza kuzungumza na mzee hapa ambaye jina lake ni Athman Bindo, lakini yeye anathibitisha kwamba alishawahi kumuona mnyama ambaye anaitwa nguva na nyama yake pia alishawahi kuila. Nini ambacho mtazamaji utajifunza hapa? Kuna fikira tu ambazo za kufikirika kwamba watu wanasema kwamba nguva ana mikono, ana nywele na muda mwingine akija nchi kavu huwa anasema hata anakuwa na miguu. Lakini mimi nadhani mzee Athman ndo ana ukweli juu ya hili. Tuweze kumsikiliza kutoka kwake nini ambacho atatueleza kuhusiana na historia ya nguva katika miaka 50 iliyopita, sio leo wala jana. Mimi mwenyewe nilikuwa sikuzaliwa. Karibu mtazamaji.
Jina langu Athman Bindo. Mimi ni mzee ambaye kwetu ni Tanga. Ukihitaji stari ya nguva kidogo, hadithi zake. Wakati wa udogo wangu, kwa sababu imekuwa miaka mingi, kiasi cha miaka kama 50 au zaidi, sijasikia tena neno la nguva, ila huyu wa picha ndio anayezungumzwa basi, wakina Ariana. Lakini nguva mwenyewe kiasi cha miaka 50 sijasikia tena uwepo wake. Lakini nguva ni mnyama anayefanana na papa, yuko kamili, ni mnyama, bali nyama zake ni nyekundu kama alivyo mnyama wa nchi kavu. Hayuko nyama za samaki, na ni mzuri, ladha yake nzuri, nimemla, sio kwa kusikia. Sasa huyu wenu wa kusikika huku wa kufikirika akilini, siye nguva, ni hadithi ya nguva.
Sasa hivi kuna upotevu labda wa vitu viumbe hai kama hivyo, nguva na vitu kadha wa kadha, lakini kidogo ulivyoniambia kwamba ulishawahi kumla nguva ndio nataka kushtuka.
Sasa
Kwa hiyo unataka kutueleza nguva hayupo kama vile ambavyo watu wanamueleza au wanamwangalia na kumchora katika picha na kumact katika michezo na vitu vingine.
hayuko hivyo, viko viashiria fulani ndio akafananishwa na mtu.
Kama vipi?
Ni yuko kama samaki, kichwa kama papa, lakini ana matiti akiwa mwanamke. Unaona? Na tuseme tupu kidogo inafanana na kibinadamu, sio kama vile walivyo samaki. Hata zamani wanasema kwamba mvuvi akimkamata kabla ya kuliwa yule mpaka aapishwe.
Apishwe kivipi?
Aapishwe kidini yake kwamba hakufanya chochote kibaya kwa yule mnyama, kwa yule samaki ambaye nguva. Maana tunasema ni mnyama wa baharini, si samaki, kwa sababu ana nyama za kawaida.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba watu wa zamani walivyokuwa wakivua wanyama kama wale walikuwa wanadiriki kufanya nao mapenzi kwa sababu ya umbile lao,
Nadhani ilikuwa ikifikirika hivyo. Sasa uaminiwi, maana umetoka baharini peke yako au watu wawili nyinyi mliotoka huko. Sasa ili sisi utupe imani, ndio unaapishwa.
na kimo chake anaweza kuwa kama wa,
Ni kama papa, sio mdogo, ni kama papa walivyo. Hakuwa mnyama mdogo, lakini hakuwa sijui huku ana mkia huku ana mikono na nywele, hiyo kitu hakuna.
kwa hiyo hakuwa na nywele wala mkia,
Ni kufikirika sasa. Lakini nguva mwenyewe aliye nguva yupo, alikuwepo, hivi sasa hakuna. Labda tutafute tena kwenye vyombo vya ziada vya miaka ya nyuma tutapata, kama vile walivyokuwa dinosaurs, sio? Leo hakuna miaka mingi, imebaki kufikirika tu. Wengine wanamchora huko Ulaya kama yuko kama ngamia, lakini sivyo, yule ni aina ya mamba aliye mkubwa sana, kwa sababu miaka kama 15 iliyopita iliwahi kutoka historia yake kwamba alionekana katika misitu ya Brazzaville.
anaonekana.
Huyo dinosaurs vikatoka habari zake kama miaka 15 iliyokwisha hivi.
Lakini ni mnyama aina ya mamba, kwa sababu wakati ule walimkisia kwamba ripoti yake, uwezo wake kwa kufikirika waliomuona kwa ile kutembelea kwenye ndege na kumpiga picha, anaweza kushiba kwa tembo ya 5. Ni aina mkubwa sana, na wakaamini mgongoni huna cha kumpiga, labda tumboni au mpige bomu. Kwa hiyo wanyama wengi kama mnavyosikia, sijui kulikuwa na mammoth, tembo wakubwa, vitu vimepotea. Ndio tukajitahidi na sisi kuwasaidia kasa ili wasipotee.
Umeweza kufahamu na kupata kujua kwamba nguva hakuwa na miguu wala mikono, lakini mzee Athman Bindo yeye anasema nguva alishawahi kumuona kwa macho yake na kumshuhudia. Mtazamaji, hii ni moja tu kati ya elimu ambayo tunakuletea kupitia JAI Online TV. Basi usisahau kusubscribe, like na kucomment kupitia JAI Online TV. Ama hakika huu ni wema unayoendelea.